Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahiduna alkiram. Asalu llaha kama jamaana fi hadha alkhairi an yajmaana fi jannati firdaus wa riyadiha. Namwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atukusanye katika kheri kama atakavyokuja kutukusanya siku ya Kiyama katika pepo insha Allah. Leo biidhnillahi taala tupate historia fupi ya Baitullahi lharam, nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu Alkaaba. Kwa hakika nyumba ya Allah subhanahu wa taala Kaaba imepitia mapito mengi sana, imepita katika hali tofauti, marahil mukhtalifat, lakini historia inaonyesha ya kwanza kabisa ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposimuliwa habari ya watoto wawili wa Adam, Habil na Qabil. Mwenyezi Mungu anasema, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi idh qarraba qurbana fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala laaqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqina. Aya hii inathibitisha Sayyiduna Adamu alayhi salatu wa azka salam alipopata misukosuko ya watoto wake wawili kwamba Habil na Qabil wameingia katika intizaa kubwa, mizozano mikubwa, wakaanza kuzozana, yatanazaani bainahuma amra. Wawili hawa walikuwa wanagombea dada mmoja ambaye dada huyo alizaliwa na Qabil. Dada yule ilikuwa ni wajib na mafrudh amuoe Habil, lakini Qabil alitaka kumuoa dada yake mwenyewe kwa sababu ya uzuri aliyokuwa nao dada yake, na hiyo ilikuwa sio sunna ya Nabiyullahi Adam kwa wakati huo. Sasa hapo ndipo pakatokea kesi ambayo imeendelea mara kwa mara na kuzozana kwao watoto hawa mpaka kulipelekea Adam kushtakia lile kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Na ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Adam, ya Adam ala ta'lamu anna li baitan fil ardi, ewe Adam, hivi hujui kama mimi hapo duniani nina nyumba? Nabii Adam akamwambia, ya Rabbi fa aina huwa, hiyo nyumba iko wapi? Mwenyezi Mungu akamwambia hiyo nyumba iko zake Makka, faati biha au faati bihi, iendee nyumba hiyo. Kwa Sayyiduna Adam akaamua kukusanya qurban, kafara ya watoto wake wawili wale Habil pamoja na Qabil. Hivyo baada ya kuzikusanya kafara zile, akatoka Sayyiduna Adam na kuelekea mpaka katika ardhi ya Makka. Alipofika katika kitovu cha Makka, ndiko pale akatakiwa Adam aweke ile kafara yake hapo mahala ambapo Kaaba ndipo ilipojengwa. Na Mwenyezi Mungu fa arsala an-nar, akautuma moto, ikachukuliwa moja katika kafara zile mbili na nyingine ikaachwa. Lakini hapo ndipo Allah alipomwambia Nabii Adam, hapo ndipo kitovu cha nyumba yangu katika ardhi ilipo. Hii ikaenda marahili yakapita pale Makka, watu wakahama, ikawa hakuna wanaoishi katika ardhi ile mpaka ikafika asili ya Nabiyullahi Ibrahim. Mwenyezi Mungu akamtaka Nabii Ibrahim ahame katika ardhi ya Makka, ardhi aliyokuwa akiishi Iraq, aelekee zake katika ardhi ya Makka. Na ndio maana pale Sayyiduna Ibrahim akamwambia baba yake, inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi ninakwenda kwa Mola wangu. Wapi huko kwa Mola wake? Ila Baitullahi alharam. Mwenyezi Mungu mawjud kila makan, yupo Mwenyezi Mungu sehemu zote, lakini sehemu kitovu ambapo hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala kaeka ibada mama, ndiko pale alipomwambia Ibrahim, inni dhahibun ila rabbi, kwamba mimi ninakwenda kwa Mola wangu huko. Hapo ilikuwa ni katika ardhi ya Makka. Sayyiduna Ibrahim akahama kule na kuelekea zake mpaka katika ardhi ya Makka. Na yeye Ibrahim ndio akawa awwalu man ussisa Baitullahi alharam, na yeye ndio aloliekea nguzo, akaweka kuta, akasimamisha Baitullahi alharam mpaka pale ilipofika. Ikawa tu tena yenye kubadilishwa hali na hali, nyakati na nyakati, kulingana na zile zama zinazopita, ili kuweza kubakia nyumba ile milele na milele. Ingawa Mtume alikuja kutuambia katika hadithi, yaghuzzu aljayshu alka'ba fa idha kanu bibaydai min al-ardi yukhsafu biawwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyyatihim, watakuja kutokea watu watakaotaka kulihujumu, kulivunja Kaaba, Mwenyezi Mungu atawadidimiza wa kwanza mpaka wa mwisho. Nyumba iliyopitiwa na marahili, iliyopitiwa na nyakati, zama mbalimbali, alafu watokee wahalifu watake kuivunja, basi yukhsafu biawwalihim wa akhirihim, watadidimizwa wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao, kisha siku ya Kiyama watafufuliwa kwa nia zao walizokuwa Wameziweka kipindi kile Allah alipowazamisha chini ardhi. Kwa hiyo nini tunataka kuizungumza? Tunataka kuizungumza Kaaba katika historia yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 35, nyumba ile ya Kaaba yote ilikuja ikavunjwa. Baada ya kuivunja kumetokea mambo mengi. Makuraishi wanasema tunataka tuijaddid, tuitengeneze mpya, lakini wanaogopa lisije likawapata kama lililompata Abraha. Alam tara kaifa faala rabbuka biashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Wanaogopa watu wa Makka lisije likawapata kama lililompata Abraha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya watu walitoka wakashiriki kulivunja Al-Kaaba, na baada ya kulivunja Al-Kaaba, thumma yujaddiduna bibinaihi au bibinaiha, wakaanza kulitengeneza kwa mara nyingine tena, mwisho likawa zuri mpaka pale ambapo limefikia. Na hiyo ndo historia fupi tu inayodhihirisha ujengwa au kujengwa kwake Al-Kaaba. Hilo nasema limejengwa takriban mara 51 katika riwaya, mara 40 kutokamana na nyakati mbalimbali. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe tena katika darasa lingine tutakapokuja kuangalia historia nyingine inayohusu mji mtukufu wa Makka. Wapi tukutane na mimi katika taasisi yako Tauhid Development Network ili kuweza kuzichambua historia zote ambazo zinahusika katika mji ule ambao tutakwenda kwa ajili ya kufanya ziara ya kumzuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na ibada tukufu ambayo yeye katutaka tuifanye. Wa ila hadha alqadr aqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.